Kusherehesha vitabu vidogo. Taib, tukianza kitabu kama hiki, Bismillahir Rahmanir Rahim, amma ba'du fahadhihi waraqatun qalilatun. Al-Imam alipoanza kitabu chake hiki alianza na Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini hakuleta alhamdala, hakusema mathalan alhamdulillahi, akaendelea mpaka mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipotoka kwenye bismillahi moja kwa moja alikwenda kwenye amma ba'd, na ulama wamezungumza kwa upana sana kwa nini amefanya hivi, na vile sisi tumesema hivi sasa tutasomesha mustawa wa kwanza mpaka tumalize kitabu. Tukimaliza kitabu inshallah tutakirudia tena kwa mustawa wa pili kuipanua tena. Kwa hiyo kuna mambo mengine hatutoyataja kwa sababu yatakuwa kwenye mustawa wa pili. Hapa kwa ufupi wake ni kuwa jambo ambalo kwamba shekhe hakuliandika, sio yeye peke yake, hata mwingine. Kuna wengine wameanza na alhamdulillah bila bismillah, ziko vitabu hizo, na kuna vitabu vimeanza kwa bismillah bila ya alhamdulillah. Na yoyote anayefanya hivyo, ulama wanasema lile ambalo kwamba halikutajwa ni halikutajwa kitabatan, lakini amelitaja nutqan, ametamka ye mwenyewe katika uandishi, alitamka bismillahi na akaiandika, lakini alhamdala hakuiandika, lakini alitamka. Na sababu ni kuwa hii yenyewe ni kitabu cha ufupisho, kwa hiyo pia akafupisha katika kuandika. Hii ni moja katika tawil ambayo kwamba hutajwa na ulama katika maqam kama haya. Akasema amma ba'du fahadhihi waraqatun qalilatun. Waraqatun fahadhihi waraqatun, hadhihi ni ismu ishara kama mnavyojua, na ismu ishara huwa inatumika kwenye mahsusat. Ukisema hadha, hadhihi, huwa ni kitu chenye kuonekana. Sasa je, shekhe alipokuwa yuandika fahadhihi waraqat, ilikuwa ni tayari hichi kitabu kipo ili akishirie, au bado yalikuwa ni maneno yako ndani ya kichwa? Ikiwa ni maneno ndani ya kichwa, itakuwa hadhihi hapa ni majaz, haiko katika hakika, kwa sababu kama tulivyosema hadhihi ni ismu ishara, na ismu ishara huwa inatumika katika mahsusat. Kwa hiyo itakuwa hii hadhihi hapa, iwapo kitabu kilikuwa hakijaandikwa wakati huo, itakuwa ni majaz, na alikuwa iwakusudia yale yaliyoko ndani ya kichwa changu, sio kwenye karatasi, kwa sababu karatasi hazijakuwa wakati yeye yuandika. Akasema warakatun qalila, ni nyaraka ambazo kwamba ziko chache, ni kwa sababu yenyewe hichi kimeandikwa kwa ufupi, na pia kuna maneno ya ziada hapa ambayo kwamba tutayasoma katika marhala ya pili. Kwa nini atumie neno la waraqat asitumie auraq? Waraqat huwa ni chache zaidi, auraq huwa ni nyingi kama mnavyojua katika ilmu ya lugha. Na al-Imam al-Mahalli akatilia nguvu zaidi akasema qalilatun, sio kwa zenyewe ni chache kilugha, bali ni chache kweli kweli, yani ni kama iwatilia nguvu maneno ya al-Imam al-Juwayni. Tashtamilu ala ma'rifati fusulin min usul al-fiqh, hizi karatasi zimekusanya katika kuelewa faslu ambazo kwamba zilioko katika ilmu ya usul al-fiqh. Yantafi'u biha al-mubtadi wa ghayruhu, ambazo kwamba atanufaika na nyaraka hizo yule mwenye kuanza ilmu kama hii na pia mwingine. Sasa huyu mwingine ni nani? Almubtadi tumeshamjua ni mwenye kuanza, na mubtadi ni yule ambaye kwamba ameianza fani yoyote, hajaweza kufanya istihdhari ya masail, huwa anaitwa mubtadi. Kisha kuna mutawassit, ni mtu wa katikati. Mtu wa katikati ni mtu ambaye kwamba anayo misingi, ameanza kuelewa, aweza kustahdhirisha masail, lakini bado hajafika mbali katika ile fani. Kisha kuna na muntahi. Muntahi ni mtu ambaye kwamba sasa imeshakuwa ile ilmu ni sajia kwake yeye, ni kitu cha mara moja kustahdhirisha masail.
Wala muntahi haimaanishi kuwa yajua kila kitu. Na kariri tena, muntahi haimaanishi kujua kila kitu. Muntahi ni mtu ambaye kwamba aelewa mengi, na yale ambayo kwamba asoyaelewa ajua namna ya kuyatafuta. Muntahi ni yule ambaye kwamba anajua mengi, na yale ambayo kwamba bado hajayajua anajua namna ya kuyatafuta, ni mwepesi. Huyo anaitwa muntahi. Kwa hiyo hii matni alwaraqat watu wote watatu wanafaidika nayo. Almubtadi wafaidika, na ghairuhu ni watu wawili, ni huyo ambaye kwamba ni mutawasit na yule ambaye kwamba ni muntahi, pia wanafaidika nayo. Kisha akasema wadhalika, wadhalika ay lafdhu usuli alfiqhi, neno la usulu alfiqhi hapo nyuma aliposema fusulin min usuli alfiqhi, hilo neno la usulu alfiqhi sasa shekhe alieleza muallafun min juz'aini mufradaini, limetengenezwa kutokamana na maneno mawili au sehemu mbili ambazo kwamba kila mmoja ni mufrad. Na hapa tufahamu ya kuwa hii ilmu jina lake ni murakkab, usul alfiqh ni neno la kwanza usul, na neno la pili ni alfiqhi. Kwa hiyo hizi ni juzaini, usul ni juz'un na alfiqh ni juz'un, ndio maana ikawa juzaini. Kisha pia ni mufradaini, yani usul ni mufrad na alfiqhi ni mufrad, lakini mufrad hii iliyoko hapa shekhe hajakusudia mufrad ile ambayo kwamba inakabiliana na muthanna na jam'u, la, hajakusudia hiyo. Anakusudia mufrad muqabil ya murakkab. Kama tunavyojua katika lugha kuna mufrad na murakkab, yani ukisema Muhammaduna ni mufrad, kisha ukisema jaa Muhammaduna ni murakkab. Kwa hiyo mufrad ya hapa mukabili yake ni ile murakkab, matamshi kadhaa yaliyoshikanishwa. Kisha pia Muhammadun ni mufrad, Muhammadani ni muthanna na Muhammaduna ni jam'i. Sasa hapa shekhe aliposema juzaini mufradaini, hii mufradaini yani mufrad muqabil litarkib. Kama nilivyotangulia kusema Muhammaduna ni mufrad kwa muqabil wa kusema jaa Muhammaduna. Jaa Muhammaduna ni murakkab na Muhammaduna ni mufrad. Kwa hiyo hiyo ndio ambapo kwamba amekusudia hapa, isije ikakutatiza ukaona mufradaini, mbona hapo usul ni jam'i wala sio aslul fiqhi ikawa ni mufrad mufrad, la, haijakusudiwa namna hiyo. Kisha shekhe akaanza kueleza hizo juzaini mufradaini ziko namna gani, akasema ahaduhuma al-aslu, hakutuambia usul. Hii ni ilmu ya usulul fiqhi, sio aslul fiqhi, ni usulul fiqhi. Lakini shekhe alipoanza kueleza vilma hakutupeleka kwenye jam'i ya ambao kwamba ni usul, ametupeleka kwenye mufrad, kwa sababu siku zote huwezi kuelewa kilma cha jam'i mpaka uelewe kilma cha mufrad. Unapofanya taarif ya kilma, mfano mtu akikwambia hebu nielezee waraqat, huwezi kumwelezea waraqat moja kwa moja, au Muhammadun huwezi kumwelezea moja kwa moja Muhammadun, lazima urudi kwenye asli ya kile kilma. Muhammadun utamwambia mwanzo Muhammad ni hivi na hivi na hivi, kisha ndo umfikishe mpaka kwenye Muhammadun. Waraqat utaanza kumfahamisha waraqatun, kisha ndo uende naye mpaka ufike kwenye kumweleza waraqat. Kwa hiyo ndo akaanza kutaja kilima cha asl badala ya kueleza usul, kwa sababu yuko katika kutueleza asli ya hizi vilma. Na hii ni ada ya ulama kawaida katika taarif, siku zote hawaendi moja kwa moja kwenye tarkib, wanaenda kwenye mufradat za tarkib. Na kariri tena ya kuwa siku zote ulama wanapofanya taarif ya kitu hawaendi moja kwa moja katika ile tarkib vile ilivyokaa, bali wanakwenda kwenye mufradat ya zile tarkib. Yani mathalan mtu akitaka kueleza Abdullah kama jina la mtu, bana huyu anaitwa Abdullah au aitwa Abdurrahman, Ukitaka kufanya taarif, mwanzo unaenda kwenye abdu ueleze ni kitu gani, kisha arrahman ni kitu gani, au abdu kisha Allah ni kitu gani, au Abdul Latif, abdu ni kitu gani, al-Latif ni kitu gani, kisha ndio uziunganishe uzieleze. Abdul Latif ni yule imamu aliyoko mahali fulani na ana ndevu hana ndevu, sura zake ziko hivi, babake ni hivi. Lakini mwanzo unaenda kwenye zile mufradat zake. Ndio hapa Sheikh alipokuwa yataka kueleza usul al-fiqh, mwanzo alikwenda kwenye mufradat zake za kiasili, ndio akasema ahaduhuma al-aslu wal-akharu al-fiqhu. Yani kilima cha kwanza tutakachokieleza ni asli na kilima cha pili ni cha fiqhi. Kisha akatanabahisha akasema min al-ifradi al-muqabil litarkibi. Hii maana ya mufradaini hapa ni hiyo muqabil ya tarkibi ambayo kwamba tushafahamisha, lal jam' wala hijakusudiwa jam'i. Walmuallafu yu'rafu bima'rifati ma ulifa minhu, na chochote kile ambacho kwamba kilichotengenezwa huwachajulikaniwa kwa kujua kwa zile vitu zilotumika kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo usulul fiqhi ni jina moja na hatuwezi kujua mpaka twende kwenye kilma kimoja kimoja. Fal aslu alladhi huwa aljuz'u alawwal huwa ma yubna alayhi ghayruhu. Kilma cha asli maana yake ni kitu ambacho kwamba juu yake ndio kunajengewa kitu. Asli ni sehemu ambayo kwamba juu yake ndio kwajengewa kitu, ka asli aljidar, kama asli ya ukuta. Lile shimo la kupokea ule ukuta ndio panaitwa asli. Kwa hiyo juu ya ile asli ndio kutajengwa ukuta. Kwa hiyo maana ya asli ni sehemu ambayo kwamba juu yake hujengewa kitu, ay asasuhu wa aslu shajarati ay tarafuha thabitu fil ardi, ni lile shina lilokita katika ardhi ndio inaitwa aslu shajara, asili ya mti, kwa sababu pale ndipo palipoanza, kisha ule mti wote baadaye ukategemea hapo palipo chini, ndio maana pakaitwa aslu ashajara. Baada ya hapo shekhe akatueleza walfar'u. Taban hapa tutaona namna gani shekhe ametumia balagha ya kutoka kwenye asli akaenda kwenye far'i, na hii inaitwa istitrad. Sisi hatuzungumzii furu'ul fiqhi, sisi tuzungumzia usulul fiqh. Tuzungumza vilma viwili, kilima cha kwanza ni usul na kilima cha pili ni alfiqh. Kwa hiyo alivyotoka kwenye kutueleza al-asl ilikuwa moja kwa moja aende kwenye al-fiqh, lakini alipotoka kwenye asl akaenda kwenye far'i ambapo kwamba ni mukabili ya asli, na hii ni katika balagha. Ametoka kidogo ili tukielewa far'i pia itatubainishia wazi zaidi kuelewa asli, na tukielewa asli tutaelewa mukabili ya asli ni kitu gani. Kwa hiyo kuwa far'i hapa ina msingi katika kushereheshwa, naam, kwa njia hii ya kibalagha, wa ila pia waweza ikawa hahitajiki, lakini shekhe ameiweka kwa makusudio ya njia hii ya istitrad ya balagha. Walfar'u alladhi huwa muqabilu al-asl, na hii far'i ambayo kwamba yenye kukabiliana na kilma cha asli, ma yubna ala ghairihi, ni yule ambaye kwamba yeye ndio yuajengwa juu ya mwenzake, yani kukiweko na asli kisha ule wa juu yake sasa ndo anaitwa far'i, ka furu'i shajarati li asliha wa furu'i alfiqhi li usuliha. Na hapa tutafahamu ya kuwa tuna ilmu hii ya usulul fiqhi na vile vile tuna ilmu ya furu'ul fiqh, tuna ilmu ya usulul fiqh na tuna ilmu ya furu'ul fiqh. Furu'ul fiqh ni hii ambayo kwamba tunayoisoma madrasa ya nawaqidul wudhui, ya tahara, ya arkanu salati. Imezoeleka kuitwa alfiqhi, lakini kwa sababu ya uwepesi wa kuelewa fani hii, lakini yenyewe asili yake inaitwa furu'ul fiqh, na hii ambayo kwamba tunayoisoma inaitwa usulul fiqh. Taib, kwa wale ambao kwamba hawana vitabu hivi sasa tutaelekeza screen kwenye mahali ambapo kwamba tutaweza kuona inshallah taala. Kwa wale ambao kwamba hawana vitabu, kuna ndugu zetu hapo wamefanya bidii kuproject ili watu waweze kufuatilia.
Sawa, wataona vipi? So mpaka wewe uweke video mathalan au kufanya hesabu hiyo. Ikifaulu utaniambia, weka video kwa. Bado anarekebisha, si tutaendelea inshallah. Tayib, kisha shekhe akasema wal fiqhu. Sasa yuko kwenye kilima cha pili. Kile kilima cha kwanza ni cha asli au usulu alfiqhi. Kwa hiyo katika kilima cha usul shekhe hakueleza usul, akaeleza asl mufrad yake. Alipotoka kwenye mufrad akaenda kwenye muqabil, akatuelezea far'i, akamaliza kilima cha kwanza. Sasa yuingia kwenye kilima cha pili, nacho ni kilima cha alfiqh. Sheikh asema walfiqhu alladhi huwa aljuz'u athani, na hichi kilima cha fiqh ambacho kwamba ni sehemu ya pili katika hili jina la usulul fiqhi, lahu ma'nan lughawi, ina maana ya kilugha, wa huwa alfahmu, nayo ni kufahamu. Taban katika marhala ya pili tutapanua zaidi hichi kilima, manake kina khilaf kubwa sana kwa ulama, kila mmoja ana tafsiri yake kuieleza kilima cha fiqhi. Lakini hapa alimama amechagua kutafsiri kwa fahamu. Wa maana shar'i, na maana ya pili ni maana ya kisheria. Wa huwa ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyyah allati tariquha al-ijtihad, nayo ni kuelewa ahkam za kisheria ambazo kwamba njia ya kufikia ahkam hiyo inakuwa ni kwa ijtihad. Taib, hii taarifa aliyoifanya shekhe hapa ya fiqhi pia ina khilaf kubwa, na tutazieleza hizi katika marhala ya pili. Hivi sasa tutosheke na haya haya ambayo kwamba yapo katika hichi kitabu. Kwa hiyo fiqhi kilugha ni faham, na kisheria ni maarifatu al-ahkam ash-shar'iyyati allati tariquha al-ijtihad. Kalilmi bi anna an-niyyata fi al-wudu. Sheikh akatutolea mifano hapa akasema kama kujua ya kuwa nia katika wudhu wajibatun, ni lazima. Hii masala ya kutia nia kwenye udhu ni suala la ijtihad. Kwetu sisi kwa madhhab ya Imam Shafi'i ni lazima, lakini katika madhhab mengine yakiwemo pia madhhab ya Imam Abu Hanifa si lazima. Ndio maana akaiweka hapa ya kuwa hii imefahamika kwa njia ya ijtihad, na ijtihad siku zote huwa kuna khilafu. Ndio haya masail aliyoyataja hapa shekhe ni masail ya kifiqhi yenye ijtihad, wala sio masail ya kiusulul fiqh. Na kadiri tena sisi hivi sasa tuko katika kueleza kilima cha fiqhi maana yake kilugha na kisheria. Sasa shekhe alipoeleza kilima cha fiqhi kisheria ni nini, vile vile akatutolea mifano ya kifiqhi. Kwa hiyo hii mifano iliyokuwa hapa ni ya kifiqhi ambayo kwamba ulama wamekhtalifiana ndani yake. Masala ya kwanza ni haya, nia katika udhu ni lazima, na hiyo ni kwetu sisi kwa madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i. Alwitra mandubun, yani bi anna alwitra mandubun, swala ya witri ni sunna, lakini kwa madhhab al-Imam Abu Hanifa kwake si mandub. Swala ya witri kwake ni wajib kwa al-Imam Abu Hanifa, kwa sababu ni masala ya ijtihad. Wa anna niyata min al-layli shartun fi sawmi Ramadhan, na nia katika usiku, yani usiku wa Ramadhani mtu kutia nia ni sharti katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Hili pia utalikuta ni masala ya kwetu sisi kwa madhhab ya Imam Shafi'i, ndio maana yakawa ni katika fiqhi masaili ya ijtihad. Lakini ukienda kwa Imam Malik ni tofauti, na Imam Abu Hanifa pia ni tofauti. Kwao kuanzia tarehe 1 ya Ramadhani ukishakutia nia ya mwezi mzima kwao huwa imetosha, lakini kwetu sisi huwa tuna tabitu nia, ni lazima utie nia usiku. Wa anna zakata wajibatun fi sabiyi, na zaka ni lazima kwa mtoto. Ghairu wajibatin fil huliyi almubah, na si lazima katika pambo ambalo kwamba lilokuwa ni la halali, yani pambo la wanawake la dhahabu na fedha. Haya pia ni masala ambayo kwamba yana khilaf. Je, mtoto ambaye kwamba mwenye mali, yale mali italazimika kutoa zaka Au hailazimiki? Ni khilaf kwa fuqaha. Kwa Imam Abu Hanifa si lazima, na anazo hujja kadhaa. Asema ya kuwa mtoto halazimishwi kuswali, halazimishwi kwenda hija, kwa hiyo huwezi kumlazimisha pia kutoa zaka. Madamu humlazimishi kuswali, humlazimishi kufunga, humlazimishi kwenda haj, pia humlazimishi kutoa zaka. Na kutoa zaka ni wali wake, yani ndio mwenye kumtolea. Mathalan, baba amefariki, ameacha mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili, na baba alikuwa tajiri, mtoto amerithi labda milioni 5. Kwa hiyo hizi mali zitabakia, hatoi zaka mpaka abalighi, au zitatolewa zaka na yeye akiwa na miaka 2, tena akiwa tena miaka 3, zitakuwa kila mwaka zinatolewa zaka. Kwetu kwa Imamu Shafi'i zinatolewa zaka, lakini kwa Imamu Abu Hanifa, na ni kauli kwa madhahib mengine, ni hatolewi, kwa kuwa mambo mengine si wajib na hili pia si wajib. Lakini sisi kwa madhhabi yetu tunasema zaka hazihusiani na mwili, zaka zinahusiana na mali. Swala inahusiana na mwili, ndio maana haambiwi swali. Hija yahusiana na mwili, ndio maana haambiwi nenda kahiji. Saumu yahusiana na mwili, ndio maana haambiwi kafunge. Zaka haihusiani na mwili, yahusiana na mali, ndio maana tunasema mali itolewe. Na wao pia wana adila zao katika masala kama haya. Na vile vile masala ya alhuli almubah, kwetu sisi huli mubah haitolewi zaka, pambo la mwanamke ambalo kwamba lakini liko katika kipimo cha mubah. Kipimo cha mubah, haya ni masala muhimu, lakini yako kwenye fiqhi, hayako hapa kwenye usul. Pambo mwanamke kama dhahabu anazozitumia au fedha anazozitumia na ziko kwenye mubah, lakini zikitoka kwenye mubah zikifika kwenye israf huwa ni lazima atolee zaka hata kama iwazitumia. Hii ni nukta muhimu sana na ni nukta ya kifiqhi, si nukta ya kiusul. Tumependa tu kuigusia hapa kwa vile imetajwa. Mwanamke yoyote mwenye fedha na dhahabu, lau hizi fedha na dhahabu ambazo kwamba yuwazivaa ziko kwenye kipimo cha kawaida inaitwa mubah. Kama imepita kipimo cha kawaida inaitwa israf, na ikiwa kwenye israf analazimika kutoa zaka kwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Wa anna alqatla bimuthaqalin yujibu alqisas, na kuua kwa kitu kizito kinawajibisha qisas. Hayo ni madhhabi yetu ya Imam Shafi'i. Ama Abu Hanifa kwake muthaqal haiwajibishi qisas. Kuna muhaddad na kuna muthaqal. Muhaddad ni vitu vya kudunga na vya kuua kama kisu, panga, shoka, hizi zinaitwa muhaddad. Ukiua mtu kwa kupitia hizi vitu kwa shuruti zake unafanyiwa qisas. Lakini je, ukiua mtu kwa muthaqal unafanyiwa qisas? Hii ni masala khilafia. Kwa madhhabi ya Shafi'i, naam, ikitimia shuruti. Muthaqal ni kama vipi? Mtu amechukua deski akambrushia mtu kwenye kichwa chake akamvunja akafa, na likawa ni deski labda ni la chuma au mbao nzito, inaitwa muthaqal. Umechukua bloki ukamrushia mtu ukamuua nalo, yani vitu vizito vizito hizi ambazo kwamba ukimrushia mtu ukamuua, ni masala yana khilaf. Kwetu sisi inayo qisas, kwa madhhab ya Imam Abu Hanifa haina qisas. Sheikh akasema wa nahwa dhalika min masail alkhilaf, na mfano wa hayo katika masail ambayo kwamba yenye khilaf, bikhilafi ma laysa tariquhu alijtihad kalilmi bi anna salawati alkhamsa wa anna zina muharramun, bi anna salawati alkhamsa wajibatun wa anna zina muharramun wa nahwa dhalika min almasail alqat'iyya fala yusamma fiqhan. Asema haya masaili yaliyopita ni masaili ya kifiqhi, si ya kiusul, tofauti na yale ambayo kwamba kuyafikia kwake sio kwa ijtihad. Kama mfano swala tano ni lazima, hakuna alofanya ijtihadi akafikia kuwa swala tano ni lazima. Wa anna zina muharram, wala hakuna alofanya ijtihadi mpaka akafikia kuwa zina ni haram. La, hizi si masaili ya kufanyiwa ijtihadi. Na mifano wa masaili hayo ambayo kama ni masaili qat'iyya, haya ni masail mtu akiyajua haitwi kuwa yeye ni faqih katika masala hayo, kwa sababu ni masala qat'iyya. Masala ambayo kwamba wewe ukiyajua na uitwe faqih ni yale masala ambayo kwamba yanataka ijtihad. Kwa hapa naona tutakomea katika darsa la leo, na tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi. Na tumepitisha dakika 5 takriban, mtanisamehe ni kwa sababu ya ilikuwa turekebisha baadhi ya mambo, lakini inshallah katika darsa lijalo tutajidhibiti zaidi.
Na nataraji pia screen itakuwa inatufaa. Watu wanaona kwa screen imetushinda. Inshallah tutajaribu kurekebisha. Kesho inshallah iwe darsa limekaa kwa uzuri zaidi. Kwa wale ambao kwamba wanataka kurudia hili darsa, liko katika YouTube channel yangu na pia ipo katika YouTube kwenye channel
Qanatul Anwar.
Qanatul Anwar. Watapata darsa hii inshallah taala lipo.
Na tutatuma.
Wa kullu amin wa antum bikhair, na kwenye grupu zitatumwa hizo link. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.